Tarik Abdullah Simba unachanjwa mpira mrefu mbele kule juu, akitafutwa Marco Mhilu, huyu hapa na boli inasukumwa mbele kule sasa, anakocheza Ngassa. Beno anamtikisa, ametikisika Beno na mali anaiacha kwa Marco Gerard Mhilu, jaza mpira mzuri ndani kule sasa, nafasi cheza na utosi. Mwamuzi anasema kuna madhambi. Beno Khalfan Ngassa anawaambia mafande wa Mashujaa, mguu pande mguu sawa, kwa mwendo wa haraka mbele tembea. Wanakwenda kushangilia shangilia yao ile ya kukera kweli kweli. Miongoni mwa mabao mazuri ambao wametafutwa, Beno Khalfan Ngassa
Dakika ya 3 ya mchezo, mchezaji aliyevalia jezi nambari 16 wa Tanzania Prisons Beno Halfan Ngassa anaiandikia Tanzania Prisons bao la kwanza.
alitengewa ile, akachechawa mlinzi wa pembeni, akaitenga kwa Marco Gerard Mhilu, akamimina mpira wa majalo ukachezwa na utosi, mpira ule ukatua kwa Mtui.
Tanzania Prisons 1, Mashujaa hawajapata kitu.
Beno akaokota dodo chini ya mwiba, anausukumiza mpira ule moja kwa moja kwenye kamba, unajaa wavuni. Tanzania Prisons wanatangulia mbele ya Mashujaa. Ni bao la mipango, bao la kutengenezwa. Mpira ule ulikwenda kutua. Tazama namna ambavyo Ngassa alivyotokea alipotoka, akafyatuka kombora lile, akautandika mpira ule kule njio ambapo anatagia mayai yake. Alikuwa ni askari wa mafunzo. Na ndani kule sasa, kazi nzuri, bado anapambana tena, anakwenda chini. Mwamuzi anasemaje? Amefunika. Mwamuzi ameweka maguu 12 ya mtu mzima. Ebana, Nasoro Mwinchui anamwambia weka pale kwenye doti nyeupe.
Dakika ya 30 ya mchezo, Mashujaa wanapata penalty.
Ngoja tuone kwenye engo hii. Lianga huyo hapa.
Huu ni mchezo wa ligi kuu ya NBC.
Ni very tight. Ngoja tuone kwenye engo hii. Mwamuzi Nasoro Mwinchui anasema ni penalty. Vedastus Mwihambi anageuza kinywa chake kuwa karakana ya maneno, akijaribu kuteta jambo na Nasoro Mwinchui, na wenzake wanamsihi na kumnasihi kweli kweli. Huyo ndiye Nasoro Mwinchui huyo. Seif Karihe
Mchezaji aliyevalia jezi nambari 12
amekwamisha mpira ule kwenye kamba. Seif Abdallah Rashid Karihe
Seif Karie anaiandikia Mashujaa bao kwa mkwaju wa penalty.
akiwaambia mafande wa jeshi la Tanzania Prisons, mwache ale mchele kuku, maana yeye ataliwa na wali.
Tanzania Prisons 1, Mashujaa 1.
Amelevel scoreboard, ngoma 1-1, uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine. Tanzania Prisons 1, Mashujaa nao wamepata bao la ukombozi baada ya heka heka. Lianga amewekwa chini, mwamuzi ameamuru kwamba ni maguu 12 ya mtu mzima, naye Seif Abdullah Rashid Karihe anaukwamisha mpira ule ndani ya kimia, akitaka kumnyanyua Banko Bares, kwa maana ya Abdullah Muhammad Bares. Anavuta pumzi ya moto ile na anakwenda kutenga mpira ule. Kauzuri Yahya Suleiman Mbegu anaondosha mpira ule sasa, wakijaribu kujipanga tena. Shuti la mbali la bwana mdogo Ngassa limekwenda nje na limezaa kona. Hii ndio shuti ambalo limepigwa na bwana mdogo. Cheza kona nzuri ndani kule. Wanasema hali halisi inasema kweli kuliko mtu kuongeza chochote. Meshack Abraham Mwamita kumbe alikuwa nje na goli lake bwana.
Mchezaji jezi nambari 18 Meshack Mwamita anaipatia Tanzania Prisons bao la pili.
Alikuwa nje na anausoma mchezo, hakuwa mjinga. Maana Waswahili wanasema ujinga si mzigo.
Tanzania Prisons 2, Mashujaa FC 1.
Ungelikuwa ujinga ni mzigo, tungeliwajua wajinga wote duniani. Meshack Abraham Mwamita anapiga chuma ya pili. Aliugusa mpira ule baada ya kona ile, na wanakwenda kucheza ile kuku kishingo. Meshack Abraham anaandika bao la pili kwa Tanzania Prisons. Tazama alichofanya, alikwenda wangu wangu, ilikuwa ni kufumba na kufumbua. Hapo ukikutana na Majidi Mswahili utasikia kama nafasi ya mkia mkiani itasalia kuwa mkiani tu. Hatujawahipo kuona mkia unakaa mbele.
Walikuwa mbele, lakini sivyo bahati. Tanzania Prisons wanakuja kufunga bao la pili. Meshack Abraham Mwamita.